Mkononi. Lakini la pili, hii ni vita, sio mechi ya mchezo mchezo. Hesabu zinasema lazima tupate matokeo Dar es Salaam. Yaani hatuna choice isipokuwa kupata matokeo Dar es Salaam. Najua mechi imekuja katika kipindi kigumu cha msiba, na ndio maana umeona amsha amsha yetu imekuwa inafanywa kwa standard ya ukubwa wa msiba tulionao, lakini bado tuna mechi ngumu kweli kweli kwetu washabiki wa Tanzania, lakini na kwa wachezaji na benchi la ufundi. Wana Simba, hii ni do or die season 2, ndio theme yetu, ndio kauli mbiu yetu, do or die season 2. Do or die season 1 ilikuwa versus Vita Club mwaka 2019. Sasa hii ni do or die, lakini ni season 2. We can do it. Kama nchi, wachezaji, washabiki wataamua kutuombea, kufanya kazi uwanjani, lakini na kutushangilia. Watu 10,000 sio watu kidogo jamani. Mechi na Merreikh tulikuwa na washabiki 30 ndio ambao kile kikundi cha washabiki. Jumla tulikuwa watu 200, lakini kazi walioifanya ilikuwa kubwa sana. Sasa tunatarajia watu 10,000 hawa wataisupport sana Simba uwanjani. Tunahitaji kushinda, hatuhitaji draw. Kama watu wengi wanavyotupa hesabu kwamba Simba draw tu isha qualify. Sisi kwetu ni ushindi. Tunataka tu sio tufuzu, sisi tunataka tuongoze group. Faida ya kuongoza group, unakutana na mshindi wa pili wa makundi mengine. Ukiwa mshindi wa pili wa kundi lako, unakutana na mshindi wa kwanza wa kundi lile, ambapo katika hesabu tulizonazo za kufikia target ya semifinal ni vizuri tukawa mshindi wa kwanza wa group yetu. Kwa hiyo ni do or die season 2, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tunaweza tukapata matokeo mazuri. Na lingine la mwisho, nimekuja na basi hapa, alikuwa ananipa hali ya wachezaji, hali ya camp. Wachezaji Chama, Miquissone na Bwalya washaingia Dar es Salaam. Meddie Kagere anaingia jioni ya leo, na mchezaji wa mwisho atakayeripoti ni Joash Onyango ambaye atafika siku ya leo. Wachezaji wengine wote wako katika hali nzuri na wako tayari kambini. Hatuna majeruhi so far, hatuna mgonjwa wa corona kama baadhi ya vyombo vilivyoona vimeandika kuhusu baadhi ya wachezaji wetu, hatuna. Na wachezaji wetu wataendelea kupima kadri kanuni na taratibu za CAF zilivyoandikwa, na tunaamini inshallah mpaka Jumamosi hatutakuwa na mchezaji yote ambaye atakuwa ameathirika na ugonjwa wa corona. Baada ya hapo, baada ya mechi inshallah Mungu akitujalia, Jumanne mchana panapo uhai na majaliwa, timu itasafiri kuelekea Cairo kupitia Dubai kwa ndege ya Emirates. Tuondoka hapa tarehe 6 na tutarejea immediately baada ya mechi ya mwisho kule Cairo. Kwa hiyo kama kuna maswali yoyote kama kwa CEO au kwangu yanayohusiana na mwelekeo wa mchezo huu, narudia, kama kuna maswali yoyote kwa CEO au kwangu yanayohusiana na mchezo huu, karibuni. Asanteni. Na Vita Club wanaingia leo jioni. Vita Club wanaingia leo jioni. Waamuzi wameshafika. Matchcom naye alikuwa Zanzibar mpaka asubuhi, nadhani atakuwa kishafika. Kwa hiyo Vita Club wataingia leo jioni, na bila shaka kama taratibu za CAF zinavyoelekeza, kesho kutakuwa na press ya coaches na captains wa timu zote mbili. Tutataarifu wapi itafanyika hiyo press ya kesho. Kwa Vita Club wao wanawasili leo jioni.
Swali kwa Barbara.
Ile mechi ya Simba na Ahly, kama mshabiki, siku hiyo sikufanya kazi ya kuandika, kulikuwa na matangazo yanatolewa kwamba watu wakae, unaruka kiti kimoja alafu kiti kinachofuata ndio unakaa. Lakini kusema kweli, kwa jinsi mpira ulivyokuwa ukichezwa, hiyo habari ilisahaulika kwa sababu unajua tena mihemko. Sasa naona hiyo hata hiyo ya viti vitano, labda naomba muongeze askari mle kwenye, lakini nao wasio washangiliaji, kwa sababu askari nao wakija kuwa washangiliaji tutakuja kupata penalty tena nyingine. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, naomba muongeze askari wa kuhakikisha kwamba kweli viti vitatu alafu cha nne anakaa mtu iheshimiwe.
Ndio, asante kwa swali nzuri au suggestion. Mi naona kwamba tumeshakaa na watu wa TFF na utofauti wa mechi ya Al Ahly na mechi hii ni kwamba tutaweka tape na idadi ya stewards watakuwa humo ndani wataongezeka more than triple or four times, na kazi yao itakuwa number one, zingatia COVID protocols za humo ndani na zimeandikwa. Unajua kuna idadi ya masharti yako specific kwa ajili ya TFF na watu wa uwanja, na sio jukumu langu kuanza kuyatangazia hapa kwenye press, kwa ajili kitu tumeisimamia. Tunajua ni ngumu kwa sababu kila mtu anataka kuangalia mpira, na unapokuja na familia unakaa karibu, unajadiliana, hii kitu itafatiwa, utaweka, utaona red tape. Cha muhimu kila mtu abebe kama jukumu lake. Hata ukiwa mshabiki unakuja na watoto wako, familia, lazima uone kwamba hapa nikikosea mimi mwenyewe naangusha nchi, siangushi Simba, nchi. One mistake, no more fans. Kosa moja tu, Tanzania haitaruhusiwa kuwa na mashabiki, sio Simba. So kila mmoja humu ndani tuna jukumu la kuzingatia masharti ya CAF. Asante sana.
Yani ni kwamba hatuwezi kuingia katika mioyo ya watu, lakini lazima klabu ya Simba ifanye jitihada kweli kweli tena za kuhakikisha kwamba hayo masharti waliotupa CAF yanatekelezeka na yanatekelezwa. Barbara ameirudia hapa, hii ni nchi, tunapokwenda pale tukiharibikiwa, maana yake hatutaruhusiwa tena kupata hao washabiki 10,000. Kwa hiyo lazima na sisi wenyewe na Simba wa Tanzania tujitahidi kutekeleza hizo protocol za COVID ambazo wametupa CAF. Question.
Ya, mimi naitwa Msuya. Swali langu la kwanza natokea blogu ya Habari Mseto.
Msuya anatokea wapi?
Swali langu la kwanza nilikuwa nataka kufahamu. Kwanza actually nilikuwa napenda kupendekeza ile mahesabu kwa capacity ya uwanja. Unaweza kufanya 1 vitano viwe play alafu watu sita. Inawezekana kwa nilijaribu kufanya mahesabu hapo kwa hiyo ya vitatu kwa maana ukubwa wa uwanja. Lakini nilikuwa nataka kufahamu ile la tiketi ya watu 10,000. Haji amesema unaweza kununua kupitia simu na ni kipi kutakuwa na mfumo ambao utakuwa na respond kwamba sasa tumeshafika 8,000 haturuhusi kununua, au isije ikawa ni watu wanazoea tu wananunua alafu baadaye wanaambiwa uwanjani ilikuwa ni 8,000 imeshafika. Lakini kingine pale uwanjani mtazingatiaje hili kwamba wanaingia watu 8,000 kwa maana ya uhesabuji wa mtu mmoja mmoja, kutakuwa na hiyo mitaratibu utakaozingatiwa hivyo ili kuepuka kutokuzidi. Lakini labda mwisho, Haji, umezungumzia wachezaji wengine wanakuja usiku, labda unaweza kuwasaidia Watanzania kwamba kwa kocha ambaye amekuwa na wachezaji wengine karibia 20 kwa tangia nasimama michezo baada ya Elmerek, alafu wengine wanakuja usiku, wanaweza kumfiti kwenye mfumo wa sababu unamzungumzia Onyango ambaye kwa sisi wa Tanzania tumeshaanza kumuona ni mtu sahihi pale nyuma ndani ya Simba, alafu anaingia usiku, kesho mazoezi. Je, hii haiwezi kuwa changamoto? Na hii mechi ni DO OR DIE.
Labda hilo la kwanza ambalo umesema la washabiki tuta control vipi kupitia, unajua siku hizi tiketi haziuzwi kama vile zamani. Hii ni dunia ya digital. Ukinunua tu wewe tiketi, ukinunua wewe huko, sisi na, hata sisi sio Ncard, sisi wenyewe tunajua kwamba kuna mtu kanunua tiketi. Yaani tiketi zile sisi tunaona kwenye graph washanunua watu 2000, 3000. Yaani unaponunua, unajua mifumo ya kisasa ya electronics. Kwa hiyo wala usiwe na shida. Ikishafika ile kiwango, ndio maana hata mechi zile ambazo watu walikuwa wanafika 50,000 huwa tunatangaza kabisa sold out.
Kwamba ishafika kiwango chetu watu 30,000, watu 45,000. Kwa hiyo ikifika kile kiwango basi basi. Hivyo hivyo katika uingiaji. Obvious hawezi kuingia mtu bila kadi. Kwa hiyo ikifika watu 8,000, 10,000, enough, enough is enough. Haiwezi tena kuzidi. La kuhusu wachezaji, ni kweli tungependa wachezaji waripoti mapema, lakini unajua kulikuwa na majukumu ya timu za taifa na hao wachezaji walikwenda kwenye mechi na definitely wanazo match fitness. Bahati nzuri wachezaji wetu karibu wote waliokwenda huko wamepata mechi kucheza, kuanzia kina Chama, kina Onyango wenyewe na kina wote wamecheza, ni ambayo ndo changamoto kubwa kama wasingepata hizo match fitness. Wamecheza mechi, wamefanya mazoezi, na sio kwamba kocha mpya au wachezaji hawajawahi kukutana pamoja. Mfumo unaosema mfumo hautengenezwi kwa siku moja. Tayari Simba inajua, kocha anajua mfumo gani anaenda kucheza, na hao ni wachezaji wakubwa. Kumbuka hao ni wachezaji wa timu ya taifa. Namzungumzia Joash Onyango, ni top defender East Africa sasa hivi na ameshacheza Simba, kwa hiyo hatuna shaka yoyote kwamba anaweza kukop kwa haraka. Ni maelekezo tu ya mwalimu, tutachezaje kesho, tutafanyaje. Yule ni professional player, hahitaji kukaa miezi mitatu na watu washazoeana. Simba ina advantage moja, wachezaji wake wamekaa for long. Hawa kina Onyango ndo wapya na Bwalya na mwaka mmoja, lakini wengine wamekaa muda mrefu na wameweza kuingia kwenye timu. Kwa hiyo definitely haiwezi kutuathiri wala haiwezi kumathiri mwalimu. Mwalimu wetu ni profesa, anajua nini anachoenda kufanya kwenye mechi hiyo. Yaani anajua mbinu za kwenda kucheza away na mbinu za kucheza nyumbani. Ni purely